Sikuamini kaka kama naweza nikakukuta hapa muda huo, maana wewe harakati zako unazijuaga mwenyewe, muda unaujua wewe. Ila nimepita hapa kwa ajili ya kusalimia tu na kujua hali gani, naamini ni mzima wa afya tele. Kingine kaka, kiukweli unajua mimi na yule mpenzi wangu tunapendana sana sana, tena zaidi ya sana, na ukizingatia hali ya familia yake ni duni sana. Hivyo unavyoniona hadi kupita hapa nimetoka kumlipia hela ada benki. Naamini nafanya hivi kadri ya uwezo wangu ili upendo uendelee kudumu, kwa kuwa yeye ananipenda na mimi nampenda, na ninavyozidi kufanya hivi upendo naamini utazidi kuongezeka. Ila matarajio yangu, atakapomaliza shule lazima nimtafutie kazi aweze kufanya ama biashara yoyote, asiwe mtu wa kukaa kaa tu nyumbani. Nafanya hivi nikiamini kwa sababu tunapendana na upendo utazidi kuimarika zaidi.
Sasa naanza kuamini kwamba si kila sanamu basi ni la Michelin. Kumsaidia partner wako, labda girlfriend wako au boyfriend wako, kwa minaji kwamba ndio tiketi ya yeye kubaki kwenye mahusiano ni kujidanganya. Kama unamsaidia girlfriend wako kulipa ada ya shule ama chuo au kumsaidia apate kazi, fanya hili jambo kama ni msaada na ubinadamu tu, ila usifanye hivyo ili kujihakikishia kwamba ndio umeshafungana naye minyororo. Hii haisaidii. Labda kama umepanga kuja kulia na kusaga meno hapo baadaye, hasa kama hujaoa. Hakuna kitu unachoweza kufanya ili mtu abaki na wewe. Unaweza kumuunganisha na kazi nzuri, lakini mwisho wa siku akafaidi maisha na mtu mwingine. Hakuna mali wala kauli itakayomfanya mtu abaki na wewe. Unakuta wanawake wengine eti wanambebea mwanaume mimba. Mwanamke kumbebea mwanaume mimba si sababu ya kugandisha mahusiano yenu, isipokuwa kama yeye binafsi kwa matakwa yake ameamua kubaki na wewe. Umsaidie hapo mpenzi wako, fanya kibinadamu kama mwenye roho ya utu, na wala si kwa sababu ili yeye abaki na wewe. Haitasaidia. Tenda wema kisha nenda zako, usingoje shukrani. Nakwambia usichoke kutenda wema, utalipwa kwa wakati wako. Sasa kama ndio unasomesha ndugu, chukua hatua. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.
Mapenzi Mubashara.